Lakini kabla sijasema neno la mwisho, nimefurahi nimeona ukumbi umejaa. Nataka niwakumbushe tu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na nyie wote mlioko hapa mnayo haki yenu ya kikatiba, demokrasia, ya kwamba wewe unaweza sasa kuingia kwenye mchakato ukaomba nafasi yote, uchaguliwe, uongoze, na kama una haja hiyo, basi unayo haki ya kwenda kumchagua kiongozi unayemtaka, unayedhani anaweza kukuletea mafanikio, maendeleo kwenye eneo lako. Mwaka huu pamoja na kuwa mwaka wa uchaguzi, tunalazimika kuyasema haya mbele yenu kwamba popote palipo na uchaguzi kunaibuka mambo mengi, kwa sababu anayeomba ridhaa anapata nafasi ya kushawishi, na ili upate kura utafuta tafuta namna ya kushawishi ili upate kura. Nazungumza na wasomi hapa, na naomba niwasisitize kwamba tupate nafasi, tutenge muda kwenda kuwasikiliza hawa wanaomba ridhaa ya kutaka kuongoza, tukasikia ushawishi wao. Ushawishi huu mwingine mzuri sana, lakini wakati mwingine una mashaka mashaka. Muhimu, kila aina ya ushawishi usilenge kuibomoa tunu ya taifa hili, na tunu hiyo ni amani na utulivu. Ukiamua kuomba uongozi na kutakiwa, ukipata fursa kwenda kushawishi, basi zingatia tunu ya taifa ya amani na utulivu katika nchi. Utakapokwenda ukiwasikiliza, tafakari kwanza ili ufanye maamuzi. Usiende kwa haraka, pata muda. Na ndio kwa sababu muda kujieleza unakuwa wa mwezi mzima mpaka miezi miwili, unakupa nafasi ya kutafakari kama je, ushawishi huu unaendeleza amani yetu ya nchi? Unaifanya nchi hii kuwa tulivu? Kwa sababu tumeona vyombo vya habari, hali iliyoko kwenye nchi zilizopoteza utulivu na amani, raia wanavyohangaika. Yako makundi yanafurahia hayo, lakini walio wengi wanaumia, na miongoni mwa wanaoumia sana ni wakina mama na watoto na wazee. Kwa hili tukilizingatia, tukaona umuhimu wa makundi yote kuishi katika nchi kwa amani na utulivu, basi majibu yetu tusikubaliane na mtu ambaye anakuja kuleta ushawishi unaotuingiza kwenye migogoro, inayotuingiza kwenye, anayepelekea kwenda kupoteza amani ya nchi. Sisi serikali ni wadau wa uchaguzi. Tunapokea ratiba na maelekezo kutoka Tume Huru ya Uchaguzi. Jukumu letu ni kuleta elimu hiyo kwenu, hamasa hiyo kwenu, ushauri huo kwenu na msisitizo huo. Lakini lazima tuhakikishie kwamba uchaguzi wa mwaka huu Tanzania utakuwa wa huru, haki na wazi. Hapa kwa sababu nazungumza na wasomi, naamini mmenielewa na tukazingatia hilo. Kwa hiyo baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri ulisema utanipa jukumu la kufanya na mimi niko tayari. Basi ninapoelekea hapo, acha nimalize kwa kusema kuwa naomba nitamke rasmi kuwa kikao kazi cha kufanya tathmini ya utendaji kazi na mamlaka na kuweka mikakati ya kazi kwa mwaka wa fedha 2025/26 kimefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.